Mwisho wa awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura inafungua rasmi mwanzo wa mbio za idadi ya wapiga kura katika sajili mpya ya tume ya IEBC. Katika awamu ya pili ya usajili, IEBC ilisema kuwa ilijipatia wapiga kura wapya 1,031,445. Hii ina maana kuwa Wakenya waliosajiliwa upya kama wapiga kura sasa ni milioni 2.5, ikizingatiwa kwamba awamu ya kwanza ya usajili wa wapiga kura mwishoni mwa mwaka jana ilipata wapiga kura wapya milioni 1.5. Kulingana na takwimu za awamu ya pili usajili wa wapiga kura, eneo la Pwani sasa lina jumla ya wapiga kura 1,953,534. Eneo la Nyanza ambalo ni ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga sasa lina wapiga kura 3,067,639, huku ngome ya naibu rais William Ruto ya Bonde la Ufa ikiwa na wapiga kura 5,354,211. Ngome ya Rais Uhuru Kenyatta ya Mlima Kenya ambayo inamezewa mate na wagombea wote wa urais sasa ina wapiga kura 4,428,660 baada ya kujizolea wapiga kura 292,693 wapya katika awamu mbili za usajili wa wapiga kura. Jamii ya Mulembe sasa ina wapiga kura 2,196,696, huku Nairobi sasa ikiwa na wapiga kura 2,352,279. Baada ya kumaliza zoezi la usajili wa wapiga kura, tume ya IEBC sasa inatarajiwa kufanya ukaguzi wa sajili hiyo kupitia kampuni ya kibinafsi. Zoezi hili linafaa kufanyika miezi 6 kabla ya uchaguzi. Baada ya hapo, tume hiyo inapaswa kufungua sajili hiyo kwa umma ili Wakenya waweze kuthibitisha maelezo yao kwa minajili ya kuzuia mushkil siku ya uchaguzi. Sajili ya wapiga kura ni muhimu kwa tume ya IEBC kwani pamoja na mengi zaidi itasaidia kwa maandalizi ya uchaguzi kama vile idadi ya vituo vya kupiga kura kote nchini.